The people of Ukambani, their leaders, took time to develop good institutions. Very good educational institutions. Hapa Machakos muko na Kathiani Girls. Si ni shule maarufu? Tuko na Machakos Boys. Tuko Machakos Girls. Tuko Tala High School. Pale Makueni hata walijaribu zaidi. St. Joseph Girls Kibwezi. Tuko na Precious Blood Kilungu. Tuko Makueni Boys, Makueni Girls. St. Alphonsa Kisau. St. Teresa Mbooni Girls. Tuko Mbooni Boys. Tuko Mukaa Boys. Tuko Matiliku Secondary School. Ukienda pale Kitui iko Kitui High, iko St. Charles Lwanga, iko Muthale Girls, iko Kimanga Girls. Umesikia juzi nikilalamika. Hizo shule watoto ya hapa Kathiani, max ya kuingia hapa Kathiani Girls ni 60. Mtoto wa hapa Kathiani ako na 62, ameomba hapo, amenyimwa nafasi. Anapelekwa day school iko Kericho. Ni haki hiyo? Na hii shule wazazi ndio walijenga. Mimi nauliza wale watoto wote wamepita na ameomba shule ya nyumbani ilijengwa na wazazi wake, apewe nafasi kwenda kwa hiyo shule. It is wrong mtoto hapa Kathiani anyimwe nafasi akiwa na 62 marks, mtoto mwingine atoke pahali ingine akiwa na 45 apewe. Na sisi hatuna shida na watu ya Northeastern kwa sababu wanapiga kelele ati wajae mashule hii. Tunasema hata Northeastern shule zijengwe, watoto ya Ukambani waende huko wajuane na wale wa Somali. We are saying kila mtu ajenge shule. Wale magavana na MPs ya Northeastern kwa jumla tangu devolution ikuje wamepata in excess of 1 trillion pesa ya devolution, equalization fund na ya CDF. Wamekataa kujenga mashule. Pesa hiyo yote wanapora, wanaenda kujenga mall Eastleigh, wanaenda kununua apartment Lavington, alafu wanapiga kelele ati watoto yao wakuje wasome hapa Machakos. Sisi naambia watu ya Northeastern, lazima tutetee nyinyi, kwa sababu mtatetewa na nani? Magovernors yenu, MPs yenu, senators yenu wanaishi Nairobi. Nilikuwa nikiwa deputy president nikitaka kwenda Mandera, governor, MPs wananiuliza uko na ndege? Nasema ndio, utubebe. Tunaenda na hawa, nikimaliza tunarudi na hawa. They stay here in Nairobi. Instead ya pesa ku develop Mandera and Wajir and Garissa, wana develop Eastleigh na South C. So watu ya Northeastern, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, watatetewa na nani? Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why is there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Unajua Kasongo ukisema two term, hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali natetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hawa watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na masenata na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya.
They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South C. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba tung'ang'ane kabisa, msiogope, msiogope hata kidogo. Na sisi to strengthen political parties is good for democracy. Please strengthen Wiper na msichanganye Kalonzo. Mnamchagua alafu mnachagulia ya watu ya huko ya huko ya huko, watu hawezi sikiza yeye. Mimi ile shida nimepata na Kasongo na hasara, nilienda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akani